Ametoa kauli hiyo huko Makaani Vitongoji kisiwani Pemba katika ziara ya kukagua kiwanda cha kuchakata kokoto na kiwanda cha kuhifadhi na kuchoma taka za hospitali. Amesema serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa mazingira imeandaa miongozo maalum kwa wawekezaji nchini juu ya utunzaji wa mazingira na usalama wa wafanyakazi. Hivyo wawekezaji hao wanapaswa kufuata miongozo hiyo ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza.
Sasa mimi ushauri wangu mkubwa sana, haya masharti ya kimazingira isiwe kwa sababu tumeanza kuzalisha tu. Haya masharti ni endelevu, yanaishi na kuishi kwake kila siku yanaboreka, yanakuwa mazuri zaidi kwa upande wa kulinda mali ghafi, kwa upande wa kulinda maslahi ya wananchi, lakini kwa upande pia wa kuhakikisha wewe unafanya kazi katika mazingira yaliyokuwa bora.
Aidha, mdhamini huyo amewataka wakulima wa mpunga katika bonde la Kikoma, Kilimoni, Ziwani na Jaani mkoani ambao mashamba yao yameathirika na uingiaji wa maji ya chumvi kutunza mazingira katika mabonde hayo, ikiwemo kutokukata mikoko ili kuondokana na changamoto inayowakabili.
Lakini kwa upande wenu sasa, tunaomba mtusaidie kuhakikisha kwanza uharibifu wa mazingira kwa wale ambao wanachimba mchanga, kwa wale ambao wanakata mikoko, kwamba hawa nyinyi mwe askari wetu kutuambia na wao kuwazuia wasiendelee kufanya, maanake uharibifu wa kwao basi ni athari kwetu sisi.
Nao wakulima hao wameahidi kuyafanyia kazi maelekezo hayo sambamba na kuiomba serikali kuwapatia msaada wa dharura ili kukabiliana na athari zinazojitokeza.
Na shamba sasa inashindwa na kulimwa kutokana na chumvi jinsi inavyokuja juu. Haya, kwa hiyo tukaomba serikali nayo itutazame kwa jicho la huruma ili tupate kulima tukapata riziki.
Maji yapita mote. Kwa hivyo pakijengwa pajengwe kuta lote, tuombe sana tufanyiwe kwa eneo hili lote mpaka kufikia jalani.
Katika ziara hiyo, afisa mdhamini huyo ametembelea kiwanda cha maji cha Watercom kilichopo Kinyikani, sheli ya mafuta iliyopo Mzambarauni pamoja na hoteli ya Mantarifu iliyopo Makangale na kuzungumza na uongozi na wafanyakazi wa kampuni hizo. Nikiripotia ZBC kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Hassan.